الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل السابع حقوق الجار، Haki za jirani. Kikao chetu cha mwisho tulisimamia katika kauli al-musannif حفظه الله، قال: عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من السعادة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema mambo manne ni katika saada, furaha ya mwanadamu hapa duniani. Almar'atu salihah, mke mwema. Ukipata mke mwema basi ni mojawapo katika yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni katika saada, furaha. Walmaskanu alwasi', kadhalika ukawa na nyumba kunjufu pana ambayo itakutosheleza wewe, na ikiwa utapata wageni wewe wataweza kupata sehemu ya kukaa. Hii ni katika neema na saada. Waljaru salih, na jirani mwema. Ukipata jirani mwema pia ni katika yale ambayo Mtume sallam ameyataja ni saada. Walmarkabul hani, na kipando kizuri kisichokusumbua. Kwa leo ukapata gari ambayo haikusumbui au kipando chochote kile ambacho ni kizuri. Wa arba'un min ash-shaqawa, na upande wa pili mambo manne ni katika mambo yanayomtia dhiki mwanadamu katika huu ulimwengu, kinyume na saada, bimaana humkosesha raha. Wa kwanza kabisa kaanza aljarusu, jirani mbaya, jirani muovu. Ukipata jirani muovu atakutia dhiki sana katika maisha yako. Walmar'atu su, na pia mke muovu. Anaishi na mke muovu huishi katika mitihani sana na dhiki. Walmaskanu dhayiq, na nyumba iliyo na dhiki, bimaana ndogo, pengine labda yeye mwenyewe haimtoshi familia yake, na akipata wageni huwa dhiki zaidi. Walmarkabu su, kipando kibaya, kupata gari ndio lako bovu, kila siku uko gereji mpaka umekuwa rafiki yake makanika. Utembee kidogo lishaharibika, tembea kidogo lishaharibika, hakadha. والحديث رواه ابن حبان صححه العلامة الألباني.
وعن نافع بن عبد الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سعادة المرء المسلم، katika saada na furaha ya mja muislamu, المسكن الواسع والجار الصالح والمركب الهني, nyumba kunjufu iliyo na nafasi, jirani mwema na kipando kizuri. Katika saada hii, haya ni katika mambo ambayo bila shaka humpa furaha muislamu. قال الشيخ حفظه الله تعالى: لا ريب أن من نعم الدنيا وسعادة العبد فيها أن يكرم بالجار الصالح. Hakuna shaka kwa katika neema za dunia na saada na furaha ya mja ndani ya hii dunia ni pale anapokirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jirani mwema, ay aljiranu salihin, jirani ambao ni watu wema, li'annahu yastafidu min salahihim wa yakununa qudwatan lahu wa liwaladihi fil khair. Sababu jirani akiwa mwema na wewe kama jirani yake hufaidika na ule wema wake, bimaana atakuwa ni mfano mzuri kwako wewe na kwa watoto wako katika khairi. Wa auna lahu ala at-ta'ati was-salah, kadhalika kusaidia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuwa mwema. Ukampata jirani akitoka akienda msikitini akukumbusha wakati wa swala tukaswali, akiona jambo la taksir kwako wewe akwambia kwa uzuri, kwa ikawa ni msaada kwako wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wayamanu bawaiqahu wa usul al-adha min jihatihim, kadhalika akiwa mwema yule jirani hukufanya wewe ukakaa na amani kutokamana na shari ya jirani kama yule. Kadhalika una amani kutokamana na kufikiwa na udhia kutoka kwake, sababu ni mtu mwema, hakuudhi. Kwa upande mmoja una raha kabisa katika moyo wako kuwa maadamu jirani yangu ni mtu fulani, inshallah huyu hatoniudhi. Kwa hiyo ataketi na wewe kwa uzuri. Qala fahum ghanimatun wa ni'matun adhima, majirani wema ni ghanima, ni ngawira na ni neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. حتى إن بعض العصاة يفرح بالجار الصالح ويسعد به ما لا يسعد بالجار الذي هو نظيره في العصيان لعلمه بأنه مأمون الجانب. Kiasi cha kuwa hata mtu muovu anayefanya maasi hufurahia kupata jirani mwema, kiasi ambacho hafurahii akipata jirani ambaye ni kama yeye katika maasi, kwa sababu ajua kuwa akiwa mwema yule jirani, yeye amekaa na amani kutokamana na yule jirani yake mwema, hawezi kumuudhi. Lakini akipata kama yeye atamletea udhia. Wajaru su'i minan nakadi alazim fi dunya washaqawa. Ama ukipata jirani muovu basi ni dhiki kubwa sana hapa duniani, khasatan fi almakan alladhi yastawtinu fihi almar, na hii zaidi katika sehemu ambayo mtu huishi. Ama masala ya safari, utakwenda ukiwa yule mwenzako ulisafiri naye ni muovu akuudhi, basi ni kwa kipindi kifupi, akirudi kwao wewe umekaa na amani. Lakini kuna yule unayeishi naye, maisha yako yako pale, Kaan yabni baitan ويتعب في بنائه ويبذل فيه نفيس ماله, kama kwa mfano mtu ajenge nyumba apate tabu katika kuijenga ile nyumba, atoe mali yake, thumma yufaja'u bijari su'in au jirani su, kisha akitaamali hivi ameingia katika nyumba yake baada ya kupata tabu ya kujenga na kutoa mali yake, ampata jirani muovu. Fala yas'adu fi baitihi wala yartahu fihi wala yatma'innu ala waladihi wa ahlihi wa malihi, wa hadha mimma yuta'awadhu billahi minhu. Sema huyu haifurahiki ile nyumba yake aliyoijenga mboni yake sababu ya jirani muovu, na wala hapati utulivu na raha kutokamana na watoto wake na watu wake wa nyumbani na mali yake sababu ya huyu jirani muovu. Na haya ni katika mambo ambayo atakikana Muislamu ajilinde na Allah kutokamana nayo, ajilinde na Allah. Bali ni katika dua Mtume sallam alikuwa akiomba, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na amuhifadhi kutokamana na jirani muovu. قال حفظه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعوذوا بالله من جار السوء في دار المقام فإن الجار البادي محول عنك. رواه النسائي. Na hii katika haya tuliyotaja sasa hivi. Mtume salama atuamrisha tutake ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jirani mbaya. Na dar al-muqam ni ile sehemu unaoishi, sehemu unaoishi ambayo hauna budi uko pale ni kwako. Fa innal jara al-badi muhawwalun anka, majirani akiwa ni jirani kama kwa mfano wa safari ama kitu kama hicho, huyu utakaa naye masiku au masaa machache kisha, ama katika gari umepanda gari wasafiri sehemu moja mpaka nyingine, umepata mtu hali kama hii, ni masaa tu alafu utaachana naye. Lakini sasa kuna yule ambaye unaishi naye, hapa ndio kwenye dhiki. Qala Sheikh, fajaru su'i fi dari almuqamati sharruhu daim, jirani muovu katika sehemu unaoishi shari yake ni yenye kuendelea. Wanakaduhu mustamirun, ulioudhia na dhiki unaoipata kutoka kwake ni wenye kuendelea. Wa amma jaru su'i fi safari au almanazil almuaqqata, ama jirani mbaya katika safari kwa mfano, au katika sehemu ambayo utaketi kipindi fulani hivi, su'uhu la yataadda sa'at au ayyam thumma yatahawwal, ule uovu wake hauzidi zaidi ya yale masaa ambayo utakuwa pale na yeye au yale masiku, kisha khalas ataondoka na utakwenda zako. Kwa takikana mja ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jirani muovu, atake ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. Katika haki za jirani ni kuwa usimfikishie udhia, usimuudhi jirani yako. Yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi asimuudhi jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, anapojiliwa na mgeni amkirimu, ni katika ukamilifu wa imani. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyaskut. Alhadith muttafaqun alayh. Na anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na aseme maneno ya khairi au anyamaze. Kabla hujatamka fikiria kile unachotaka kukitamka, sema khairi au nyamaza. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. كله Mtume فلا يؤذي جاره, asimuudhi jirani yake. Hadithi nyingine yasema amfanyie wema, bimaana asimuudhi bali amfanyie wema jirani yake.
ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. متفق عليه. وفي رواية فليكرم ضيفه. ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بالله الذي هو المقصود المعبود الملتجأ إليه سبحانه. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa ametaja kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye mkusudiwa anayeabudiwa, yule ambaye watu hukimbilia kwake subhanahu wa ta'ala. وذكر الإيمان باليوم الآخر الذي هو دار الجزاء والحساب وملاقاة ثواب الأعمال. Kisha akataja na kuamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho akhira ndiyo nyumba ya malipo ya hisabu. Atakutana mja na yale mema aliyofanya kule au maovu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ukifanya mfano wa mdudu chungu dogo hivi, wajema utakwenda kuliona. Kinyume chake, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, shari kadhalika. Sallallahu alayhi wassalam. وفي هذا تذكير بأن القلب إذا عمر بهذين الأصلين صلحت الجوارح واستقامت على طاعة الله سبحانه وتعالى. Na hapa ni kama tukumbushwa kuwa moyo ukiimarishwa na haya au misingi hii miwili, basi viungo vyote vitatengenea na mja atasimama akiwa amenyooka katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. ويجمع ما ينبغي للجار من حقوق أمران عظيمان. Na yakusanya yale yanayompasa jirani kumfanyia jirani wake katika haki zile zake mambo mawili adhimu. Haya mambo mawili ukiwa nayo, basi wewe umemfikishia jirani yako haki yake. Al-awwal, jambo la kwanza, an yu'na biikrami aljari wal ihsani ilayhi, awe atajishughulisha na jambo la kumkirimu jirani na kumfanyia wema. Bima ta'nihi hatani alkalimatani min dalalatin, bimaana haukukusudiwa wema fulani, kila ambacho chaingia katika hili jina la kuwa kumkirimu yule jirani na kumfanyia ihsan, basi yatakikana umfikishie jirani yako kwa kile unachoweza. Qala wa huma matlabani jalilani yanbaghi an yu'na bihima almuslimu tijaha jarihi. Haya ni makusudio mawili matukufu ambayo yampasa Muislamu ajishughulishe nayo sana juu ya jirani yake. ولم يحدد نوع معين من الإكرام والإحسان ليشمل كل إكرام وإحسان مستطاع. Na hapa haikutajwa aina fulani ya kumkirimu am kumfanyia wema ili iingie ndani yake kila aina ya wema ambao waweza we kumfanyia, mfanyie. Kwa umfanyie wema jirani yako. Na hata yule jirani, kama tulivyotaja katika vikao labda vilivyopita huko nyuma, kwa jirani hata akiwa sio Muislamu ana haki juu yako, haki ya ule ujirani. Kwa umfanyie wema yule jirani yako. Kinyume na walivyo Khawarija. Khawarij wao watakwambia jirani yako kama si Muislamu wewe nenda kagote, akifungua mpige nyundo yake. Sio azimu nini? Yani wapi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili. Qala liyakuna dhalika baba tanafus baina aljiran. Hatukutajiwa wema gani ili jirani washindane katika kufanya. Kullum bima tayassara lahu, kila mmoja kwa kile ambacho Allah pesa. Jambo ambalo leo tumelikosa katika nini? Katika mitaa yetu hakuna jambo kama hili. Bali wakati mwingine mtu aogopa kumfanyia wema jirani akidhania sije akanidhania vibaya. Yani watu wamekuwa na suu dhann na kuishi vibaya na kuishi na chuki, waliyadhu billah.
Hamfanyii wema yule jirani, aogopea asije akaniangalia kwa jicho jingine akasema hili ama lile. Mpelekea chakula sija akaona labda mmemtilia kitu katika chakula hapa, afadhali nisimpelekee. Wakawa watu hawafanyiani ule wema kabisa, kuanzia wa chini mpaka wa juu. Habari jirani ana mwenzake, bali waweza kuishi watu wawili hawajui huyu anaishi hapa nani na huyu anaishi hapa nani, wala habari mtu ana wala takujua. Aweza kuambiwa mtu fulani ankufa, hajui ni yule jirani yake anayepishana naye kila siku, simjui huyu, huyu hapa, huyu namjua huyu, namuona jirani yangu pale, basi ndo ankufa huyu. Mpaka afikia watu kufikia katika hali kama hii, ambapo ukitizama nyuma tu katika miaka ya 90s, hizi 90s tu, si mbali, mtoto yotoka yuwala kwa jirani kule, yotoka huyu akichukua huyu, asikia huyu amelelewa na mamake fulani, mamake bwana nitulea bwana, kuna chantulea sasa hivi lena nani, nenda tu, nenda kwenu na tena usirudi tena hapa, sumbua tu. Ndio maisha ya sasa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ule wema haukutajwa ili watu washindane katika kufanyiana wema, kila mmoja kwa kile ambacho Allah atamwezesha. Wa kullama zada al-ihsanu wal-ikramu a'adhuma ath-thawab wal-ajr, na kila ule wema ukiwa mkubwa zaidi na ajira yake pia ni kubwa zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukitimiza ili umetimiza sehemu ya kwanza ambayo ni katika haki ya jirani yako. Athani, an yahrisa ala alla yasila ila jarihi minhu ayu adha, awe na pupa Muislamu isifike kwa jirani yake kutoka kwake yeye udhia ya aina yoyote, asimuudhi jirani yake kabisa. La adhan qawliyin wala adhan fi'liyin, si udhia wa matamshi wala udhia wa vitendo, si muudhi kabisa. Na hili si katika ujirani wa nyumba peke yake. Kuna mfano mzuri tunao, ujirani wa misikiti na wale majirani wanaoishi karibu na ile misikiti. Fikiri kuna mambo masikia sasa hivi watu waambiwa bwana wazime spika za nje bwana katika swala bwana. Haya mambo yatoa wapi hao? Na wewe uyatoa wapi ya kuwasha maspika ya nje wakati wa swala na watu wengine wagonjwa, pengine wengine si faradhi kwa wao kuswali swala ya jamaa kama wanawake waswali nyumbani pengine, alafu wajipumzisha wamelala. Kuna watu wazima. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza masahaba ndani ya msikiti wake, la yajhar ba'dukum bi ba'dhin bil Quran, wasipaziane sauti baadhi ya wenu kwa wengine katika kuisoma Quran. Sasa Qurani pia kuna wengine watakuwa na mapovu kwa kelele. Hii ni masala ya kiilmu, si masala ya fujo na hamasa. Alafu rudini kawaangalieni wanaovioni wasemaje katika swala hili. Mara nyingi watu huruka tu akapinga lile jambo, asikae chini akafikiria akasikiliza wanaovioni wasema nini kuhusu hili suala. Wala kumbe hata si jipya, limezungumzwa zamani na wanaovioni, bali wengine wakaandika na buhuth katika swala hili. Lakini leo utasikia kelele katika hili jambo. Kuna baadhi ya misikiti hapa hapa kwetu Mombasa, wakifuatwa na majirani wakiambiwa hivyo, waongeza ile volume juu yaongezwa, nenda tena, ukija tena tuongeza zaidi, tosha bana. Na msikiti mwingine kule mbele penye waongeza. Sasa kama wewe akili yako imetoka tu kwenye swala katika msikiti mmoja katika hii miwili, yule imamu wa kule akasema Allahu Akbar, wenda wewe. Na hii ishatokea. Wachana na kuwa muudhi jirani, msikiti mwingine pale. Kuna misikiti hapa Bombolulu, mwajua hapa miwili, mmoja wa gorofa, mmoja wa chini wa Kiswahili, na nyumba kama nyumba ya Kiswahili hivi, yule mdogo pale, na mmoja wa gorofa pale. Msikiti mmoja watu wa sunna, mmoja wa makhurafi. Ule mkubwa wa makhurafi ni wa gorofa, watu wa sunna ule ambao kidogo uko chini kama nyumba ya Kiswahili vile saizi yake. Sasa hao wakiswali wawasha spika za nje au makhurafi.
Shekhe, nishaswali katika ule msikiti mdogo pale, subhanallah, humsikii yule imamu yasoma nini salat al-maghrib. Na tena hawajatosheka kuwa baada ya swala salamu alaikum salamu alaikum, sitosha. Tabarakallah taala min, mwelewa maana yake nini? Tabarakallah taala min, hata na hakika anayesema hivi ajui asema nini. Tabarakallah taala min ndo nini? Khurafi wana taabu sana, khurafi bwana. Kisha hawajatosheka kuwa wasome wenyewe pale na kelele zao zipige wao kwa wao. Yule wengine waswali kule hawaelewani wasoma nini pale, kusudi tu, si mzime maudhi wenzenu jirani hapa kwa msikiti hapa kwa. Sasa huu ni mfano mmoja na iko mingi sana. Msikiti hapa Mombasa iko karibu, huyu wawasha na huyu wawasha, waongeza ongeza, wakiswali wallahi yule maamuma haelewi yule imamu wake asoma nini, na yule wa kule haelewi imamu wake asoma, mpata faida gani? Mkiambiwa mtasema masalafi bana kwa kushambulia watu wale. Sasa muambiwe nini kama hili? Mashaallah, ongeza tabaraka talamin, ongeza mwanzo bid'a, hampati thawabu yoyote kwa uzushi. Kisha juu yake wamuudhi jirani yako, udhia ndani ya ibada ya sala. Wewe utakaoambia nini? Fanya vizuri, sio? Na wengine ikifika Alhamisi sasa sumona burda juu, burda tena kwenye mamaiki na spika nje na nini. Nani ankwambia atakusikia uzushi wako? Uzushi wako baki nao mwenyewe. Kwa huu jirani tusifikirie ni ujirani wa nyumba peke yake, na hata msikiti pia usiwaudhi jirani zake. Maswali qiyamul layl, qiyamul layl, swala ya sunna ya qiyamul layl, kisha washa spika za nje. Ya akhi, nani ankwambia ni faradhi wale watu walioko kule kuja kuswali qiyamul layl? Watu wakaamshwa huko, wengine si waislamu katika wale majirani, na wengine ni waislamu, pengine usubuhi enda kibaruani, ameswali mapema akalala ili apate kufanya nini, kurauka ende kibaruani, ndio kazi yake, apata pale riziki yake. Itapazwa sauti kweli kweli, na wakiambiwa ufanya hamasa, ufanya hamasa, waweza fikiria wafanya jihadi pale, kumbe ni uzuzu. Kiambiwa hivi sasa, ona tutukanwa, ni uzuka huo. Kaa chini, nendeni mkasome, wanaovioni wasema nini kuhusu swala hili. Si hamasa na kelele. Piga kelele mpaka utachoka, lakini ukweli ndio huo. Na mkiambiwa huo mkasirika, hasa watu wa kwetu kuna mdomo mrefu na matusi juu. Hapa Mombasa, lo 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 lo. Aweza kukutukana mtu akutukana kweli kweli, kutukana kila aina ya matusi, kutukania mamako na babako na nyanyako na babu yako, aweza kutukania wote. Kumbe humu zumbukuku mzungu wa redi, hamna kitu, kichwa mchunga. Hani hapa waweza kujiuliza, huyu mtu azungumza hapa pana akili ama uji wa wimbi? Lakini azungumza yeye. Wallahu musta'an. Kwa Allah Allah ikhwa, wallahi jambo la kumudhi jirani si jambo dogo, jambo baya sana katika kabair dhunub. Mtume sana anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Kinyume cha hivyo utakuwa fanya nini? Kwenda kinyume na yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Hui kafiri, lakini waingia katika makosa makubwa sana. Kwa hiyo uwe na bidii isifike udhia yako kwa jirani, kwa matamshi wala kwa vitendo. Lianna hadha yu'addu tadyi'an lihaqqi aljar wa isa'atan ilayhi, wapoteza haki ya jirani yako, wamuudhi, wamfanyia ubaya, wa ta'ridan linnafsi li'uqubati Allah tabaraka wa ta'ala. Na nafsi yako wewe waipeleka na kuiweka katika nini? Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha arada al'abdu li nafsihi dhabitan fi hadha albab, ikiwa wataka kidhibiti kitakachokuonyesha jambo gani hufai kumfanyia jirani yako, basi Mtume sallama pia amekupa kidhibitisho. Falyanzur ila ma yuhibbu an yuamilahu bihi jiranu, tizama wewe wapenda jirani yako aamiliane na wewe kivipi.
Jirani yako wewe wataka amiliane naye kivipi? Ndio amiliane naye hivyo. Falyuamilhum bihi. Qala sallallahu alayhi wasallam faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar, ay yub'ad 'anil nar, yule ambaye ataka kuwekwa mbali na moto, wayudkhala aljanna, na aingizwe peponi, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yamjilie mauti yake akiwa amwamini Allah na siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na awafanyie watu kile ambacho apenda yeye afanyiwe na watu. Si wewe wapenda wewe ufanyiwe wema au wafanyie wenzako uovu. وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Haamini mmoja wenu, bimaana haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea yeye nafsi yake. Huu utakuwa amefika katika nini? Katika iman iliyokamilika na kutimia. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhin 'inda Muslim walladhi nafsi biyadihi la yu'minu 'abdun hatta yuhibba li jarihi au qala li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume sana anasema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, hawi mu'min mja, bimaana imani yake haikamiliki mja mpaka ampendelee jirani yake, na katika riwaya nyingine ndugu yake kile anachoipendelea nafsi yake. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.